Yes, karibu sana ndugu mfuatiliaji wa ExcelLogic Pro. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia mfumo wetu wa vikoba. Kwa mfano, mna kikundi au unataka mfumo wako binafsi, basi huu hapa ni mfumo sahihi kabisa utakao kuwezesha wewe kutengeneza bajeti zako za mikopo. Kama unavyoona, ukishafungua hapa, hii hapa ndo home yetu sasa. Hapa kuna kusajili majina. Kwa majina unasajili hapo, una click hapo kusajili majina. Kama unavyoona utasajili majina hapa hivi. Kwa hapo ni sehemu ya kusajili majina. Hapo ni sehemu ya kusajili majina. Ukishamaliza kusajili majina, hapo unaweza ukaweka namba za simu kwa ajili ya kumtumia mteja wako au mwanakikundi taarifa yoyote inayohusiana na kikundi. Baada hapo unakuja hapa, unabonyeza hapo, unarudi kwenye menu kuu. Hapo unaingiza riba na vigezo vya mikopo. Kwa mfano, kuna benki ambazo zinakopesha 16% riba yake na kuna benki ambazo ni 13%. Kwa kama kikundi chenu ni 5% mfano, ina maana utaweka hapa asilimia ya riba ya mkopo. Kwa mfano kama ni 5% utaweka 0.05. Yes, kwa mfano hapa, hii hapa ni 16%, kwa nimeweka 0.16. Yes, lakini hapa unaweka kwamba kiasi anachoweza kukopa mwanachama. Kwa mfano mwanachama amechangia shilingi 100,000. Je, anaweza kukopa shilingi ngapi? Kwa mfano kama amechangia 100,000, utaamua labda awe na uwezo wa kukopa mara tatu ile pesa aliyoiweka. Kwa hapa ni utaweka mara tatu, kwa maana mara tatu ya ile pesa aliyoiweka. Yes, baada hapo tunakuja sasa kwenye kuingiza mikopo ya mteja. Hapa hivi, hapa ndo sehemu ya kuingizia mikopo ya mteja. Kwa mfano hapa tumeshasajili majina yetu, au tunachagua sasa mteja au mwanakikundi ambaye anataka kukopa, kwa hiyo tunamchagua hapo hivi. Lakini huku sasa tunakuja tunaweka mkopo anaotaka kuchukua huyu mwanakikundi, tunaweka mkopo anaotaka kuchukua kama unavyoona hapo. Kwa mfano labda anataka kuchukua shilingi 1,000,000, anachukua shilingi 1,000,000 mfano, anachukua kwa muda gani? Labda kwa muda wa mwaka mmoja. Yes, kwa muda wa mwaka mmoja huyu mtu atatakiwa kulipa shilingi 1,088,770.29 kwa riba ile ya 16%, lakini kwa kila mwezi inatakiwa alipe shilingi 90,730. Yes, kwa sasa namna kujua calculation, kwa mfano sasa mimi nataka huyu mwanakikundi amekopa 1,000,000, amekopa 1,000,000 kwa miezi 12, lakini tena kaja kukopa 1,000,000 hiyo hiyo kwa miezi 24, kwa maana miaka miwili. Kwa unakuja kuona jinsi gani riba zinakalkuletiwa. Kwa mfano hapa huyu aliyekopa miaka miwili atakuja kulipa 1,175,000, wakati yule aliyekopa mwaka mmoja analipa 1,088,000. Kwa tayari hapa riba imeongezeka karibia mara mbili. Advantage yake au faida yake huyu ni kwamba huku atakuwa anakatwa pesa ndogo, lakini atakuja kulipa kiasi chenye riba kubwa zaidi. Kwa kadri muda utakavyokuwa unazidi kuongezeka, ndo makato yanazidi, ndo riba inazidi kuwa kubwa. Kwa mfano hapa labda miaka mitatu tuone, ina maana hapa atalipa 1,265,000 kwa, lakini atakuwa analipa kwa kila mwezi 35,000. Tuchukulie tena huyu labda kakopa kwa muda wa miaka 10, kwa muda wa miaka 10 ina maana miezi 120. Kwa kama unavyoona hapo, hapa atakuja kurudisha 2,010,157, lakini kwa kila mwezi atakuwa anakatwa shilingi 16,000. Kwa tayari pesa hii hapa imekuwa ni mara mbili yake zaidi. Kwa sasa mfumo hapa ukishautumia wewe utakuwa unakusaidia kujua namna gani benki Au vikundi vinafanya mahesabu ya mikopo. Kwa sasa hapa itakusaidia wewe kama unataka kukopa basi usiweze kudanganywa. Yes, kwa kama unavyoona ndugu mteja, ndugu mfuatiliaji wa Excellogic Pro, huu ndo mfumo wetu ambao utakuwezesha wewe kufanya maamuzi sahihi. Lakini watu wengi wanakuwa wanalalamika kwamba benki zinadhulumu watu, lakini kumbe wanashindwa kujua kwamba muda unapozidi kuongezeka ndo riba inavyozidi kuwa kubwa. Kama tulivyoona hapo, wewe mwenye milioni 1 aliyechukua mkopo wa miaka 10 anakuja kurudisha milioni 2, wakati milioni 1 aliyechukua mwaka mmoja anarudisha riba yake juu, atarudisha 1,088,000. Kwa hiyo riba yake ni 88,000, lakini hapa riba yake ni milioni 1. Yes, kwa baada hapo tunaangalia faini. Kwenye kikundi mnaweza kuwa na faini na adhabu. Kwa mfano labda mtu kachelewa au amefanya kosa lolote, kwa mnampa faini. Kwa hizo faini mnamwandikia tu hapo kama kawaida, zitakuwa zinajijumlisha huku, kwa mnamwekea hapo faini. Kitu kingine ni status ya mkopo na status ya mkopo na uchangiaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mwanakikundi au mteja kiasi alichochangia ni kiasi gani, kiasi anachoweza kuchukua ni kiasi gani, kulingana na ile hesabu mlioweka, kwamba kama mtu amechangia labda kwamba tunapiga mara tatu ya ile pesa ambayo mtu amechangia ndio kiasi ambacho anaweza kukopesheka. Yeah. Lakini hapa ni kiasi cha mkopo aliochukua. Kama kwa mfano hapa amechukua mkopo milioni 1, lakini hapa Faustine tu hana mkopo. Kwa status ya mkopo itakuwa inaonyesha kama tunavyoona hapo. Lakini kingine ni ripoti ya michango na faida. Kwa hiyo utakuwa unaona kabisa mapato yaliyotokana na hisa au michango, ile michango ya wanakikundi, lakini mapato yaliyotokana na faini, ile faini tuliyoingiza hapa tumeiona, lakini pia mapato yaliyotokana na faida ya mikopo, zile riba, kwa pia tutakuwa tunaona faida zake huku. Baada hapo tunaangalia ripoti ya matumizi. Kwa mfano hapa matumizi, sasa labda kuna matumizi fulani yalifanyika, kwa tutakuwa tunayaweka huku. Utakuwa unaandika matumizi huku ulionayo kama kawaida na kiasi chake. Baada hapo, ndugu mfuatiliaji wa Excellogic Pro, unaweza ukapata sasa mchanganuo wa mapato na faida. Kwa kama zingekuwepo tungeziona huku hivi. Yes. Kitu kingine ambacho nakipata kwenye mfumo wetu ni kuangalia linki muhimu za michango ya kila mwezi. Kwa mfano mchango wa kila mwezi tutakuwa tunaweka hapa. Kwa mfano wiki ya kwanza huyu kachangia labda 60,000, kwa tunaiweka hapo. Wiki ya pili labda kachangia kiasi fulani kwa huo mwezi husika tunaiweka hapo. Kwa sasa hapa kwa kila mwezi, mwezi wa kwanza tunajaza wiki ya kwanza alichangiaje, wiki ya pili alichangiaje, wiki ya tatu mpaka wiki ya mwisho. Hivyo hivyo tutakuwa tunaenda hivyo hivyo, na maana hapa ni michango ya kila mwezi. Kila mwezi kwa mfano tutataka kuingiza mchango wa mwezi Mei, tunaingiza wiki ya kwanza amechangia kiasi gani huyu, wiki ya pili kachangia kiasi gani mpaka mwisho. Yeah. Kwa baada hapo tunaangalia marejesho ya mikopo kwamba wale waliokopa sasa nitakiwa warejeshe. Kwa hiyo tunakuja tunapatia huku hivi marejesho ya mikopo. Kwa hiyo tutaangalia hapa huyu kwa mwezi, kila mwezi takiwa au anarudisha shilingi 90,000. Je, amezirudisha au hajarudisha? Kwa huku kila wiki atakuwa anarudisha kiasi fulani, au kwa huo mwezi husika atakuwa anaweza kurudisha mkopo wote anaotakiwa kurudisha kulingana na calculation zenu. Yeah. Baada hapo unaangalia sasa jumla ya michango kwa mwaka mzima. Michango kwa mwaka mzima ikoje? Jumla ilikuwaje wiki ya kwanza? Jumla mapato yalikuwaje mpaka mwisho. Lakini pia tutapata jumla ya rejesho kwa mwaka mzima, marejesho yalikuwaje kwa mwaka mzima. Yes. Kwa ndugu mfuatiliaji wa Excellogic TZ, huu hapa ndo mfumo wetu bora kabisa wa vikoba. Kwa hiyo mfumo unaweza ukautumia wewe mwenyewe binafsi, unaweza ukatumika kwa taasisi, unaweza ukatumika kwa kwenye kikundi. Kwa hiyo kwa mawasiliano tuwasiliane kupitia 0693118509. Unapata mfumo huu kwa online na offline. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic TZ, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, karibu sana. Lakini pia kwenye website yetu unatupata kwa excelogicpro.com. Pale utaweza kudownload mifumo yote ambayo inapatikana kwenye website yetu. Utadownload mifumo bila malipo yoyote, kwa free kabisa, na utaenjoy kutumia Excel Logic Pro. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa kipindi kinachoendelea.